Kwema kabisa.
Mbona kinyonge sana?
Ah, hamna, sio kinyonge.
Alafu mmeongozana. Hebu mwite na mwenzio, mwite na mwenzio.
Mwanangu wa faida, hebu njoo, njoo, njoo huku tuongee na waandishi wa habari.
Mmetoka mmeongozana lakini mpo kinyonge kweli we.
Sio kinyonge, si hatuko kinyonge, si tunafurahi kwa sababu kwanza mimi napenda sana kuambia kitu kimoja. Mimi na shirikisho la soka. Kesho lituambie kwa nini leo Yanga wameng'oa viti wanapiga Waarabu?
Kumbe kuna viti vimeng'olewa.
Viti vimeng'olewa vingi sana, Waarabu wamepigwa. Tunataka tuambie, watuambie, wanasema kwamba wanacheza mpira mzuri. Mpira wa kung'oa viti ni mpira gani huo? Si nataka kesho watuambie shirikisho la soka. Maana viti vinang'oa, wanapigwa nao Waarabu. Kuanzia lini mpira wote tunacheza? Sisi tumekuwa angalia kucheza mpira uwanjani, lakini nashangaa Yanga, mashabiki wa Yanga wanang'oa vitu wanapiga watu. Nashangaa mpira gani sasa?
Unaamini shida ilikuwa nini zaidi?
Shida ni mashabiki wa Yanga wamelia pressure mpira.
Lakini wote mmetoa sare. Tuzungumze boli sasa. Wote mmetoa sare. Nikianza na mwenzio hapa, vipi? Kule Botswana umetoa sare na huku umetoa sare.
Unajua unapozungumzia sare ya Simba na sare ya Yanga ni tofauti, kwa sababu sisi tumepoteza sare, wao washapoteza mechi ya kwanza. Tulia, usiwe na wasiwasi. Unajua unapopoteza mechi wao washanyang'anywa pointi 3, wao wana pointi 1, na maana sasa hivi mpaka kwenye kundi lake yeye anashika nafasi ya mwisho, na huku sio shirikisho, huku ni klabu bingwa, na ndio maana leo kivumbi na jasho kimeonekana. Yanga wamecheza, ila huku watu wakuja kutafuta pointi 3 tu, huku watu hawajaja kucheza mpira, huku hatuji kucheza mpira, huku watu watafuta pointi 3. Kwa hiyo Yanga wao wamekuja kucheza mpira, wamekuja kushow game, lakini pointi 3 wamekosa mpaka sasa hivi pointi 1.
Mnatoboa, mnatoboa, mnatoboa.
Sisi tunatoboa, si kawaida, tunajiamini. Shida ni kwa hao ambao wanaoburuza mkia. Shida ni kwa hao wanaoburuza mkia. Sisi tunatoboa, tuna uhakika. Timu yao imekata upepo mapema. Kipindi cha kwanza wamekata upepo. Kipindi cha kwanza watu wamekata upepo.
Bana, hebu sogeni, nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni. Taratibu, taratibu. Umelia shughuli yenu, tumeiona shughuli yenu, izungumzie shughuli yako.
Kabisa, mchezo tumecheza mzuri. Football matokeo 1-1 sio mbaya, timu kubwa tulicheza nao Al Ahly. Nashukuru, tutajipanga kwa mechi zinazokuja. Tutajua Medeama tutaisha naye vipi. Tunaweza tukaenda kufa naye kwake na hapa tukamua.
Kundi gumu.
Dadi anakufa. Dadangu nakuhakikishia pointi 10 Yanga tunafuzu, tunaondoka. Kama tuondoka na Al Ahly, Belouizdad au Medeama yote tunaondoka nayo.
Kwa hiyo mechi zote, kwa hiyo mechi zote hizo mnaenda kushinda zilizobaki.
Lakini Yanga tunafuzu. Zilizobaki zote tunaenda kushinda dadangu. Hatujui mechi kwao. Suluhu inaweza katokea kama tukafungwa, lakini nakwambia mechi ya Medeama tunamfunga kwake, tunakuja hapa tunamfunga, Belouizdad tunamfunga, tunakuwa na pointi 10 tunaondoka.
Mahesabu hayo.
Hayo ndio mahesabu,
Mahesabu ya kwenye karatasi, lakini
ndio mechi za klabu bingwa zinavyotaka au mechi za CAF. Ndio nakwambia. Yaani dada tunakwambia hii pointi moja ya leo ni kubwa sana kwetu kuliko tungefungwa hapa. Hii pointi moja tulipata leo ni kubwa sana kwetu. Yaani imetupa power kila mwana Yanga yeye tunafurahi. Football matokeo tu ya mpira.
bado mnashika mkia.
Ya, ndio na kundi bado haijaisha. Mechi zimebaki ngapi? 4. Mechi zimebaki 4. Yani kushika mkia sio ndio kumaliza.